Ayuha almuslimun, alwaqtu min ajali ni'ami llahi ta'ala alaina wa sanus'al anhu. Wakati ni katika neema kubwa kabisa za Allah jalla wa ala zilizoko juu yetu, na sisi tutaulizwa kuhusiana na neema hiyo. Hadithi ya Abu Huraira radhiyallahu ta'ala anhu ambaye ameitaja al-Imam Tirmidhi katika jamii yake, amesema Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, la tazulu qadama 'abdin yawm al-qiyama hatta yus'ala an arba'in. Nyayo mbili, miguu miwili ya mwanadamu ya mja haitaondoka siku ya kiyama mbele za Allah subhanahu wa ta'ala mpaka aulizwe kuhusu mambo manne. Hakuna, sababu kila mmoja atasimamishwa mbele ya Allah. Wewe na Mola wako aliyekuumba yuko mbele yako, wewe uko mbele yake umesimama. Utaondoka hapo kwamba sasa wewe nenda zako, nenda huku au nenda kule. Utaondoka kwenye kisimamo hicho mpaka paulizwe maswali manne, uulizwe wewe mwanadamu yeyote, mwanadamu. La tazulu qadama 'abdin yawm al-qiyama hatta yus'ala an arba'in, hazitaondoka nyayo mbili za mwanadamu. Kwa maana mwanadamu hataondoka kwenye kisimamo chake hicho, hataambiwa kaa au lala au ondoka, mpaka ajibu maswali haya manne atakayoulizwa. Ataulizwa an umrihi fima afnahu, kuhusu umri wake ameumaliza kwenye nini? Miaka uliyopewa 30 kamili, 28, 35, 40, umepewa umri wewe kamili kabisa, hukupunjwa kile kiasi chokadiria Allah subhanahu wa ta'ala, umepewa 80. Katika jambo gani uliumaliza huu umri? Ulimaliza ulikuwa wafanyaje? Ulikuwa uenda wapi? Ulikuwa unajishughulisha na nini? Utaulizwa kuhusu umri. Wa an jasadihi fima ablahu, na kuhusu mwili wake ameuchakaza kwenye nini? Kilimo, biashara, uvuvi. Jambo gani ambalo limekushughulisha mpaka ukachakaa wewe mwanadamu? Umekuja msafi kabisa, sasa umerudi ukiwa namna hiyo. Jambo gani limeuchakaza mwili wako? Kitu gani? Jibu swali. Wewe ueleze kwamba mimi nilifanya hivi, utajielezea kitu kimoja baada ya kingine. Wa an malihi fima anfaqahu wa min aina iktasab. Kwenye mali kuna maswali mawili, na ataulizwa kuhusu mali yake, nguo ulizozivaa katika maisha yako, viatu, kilemba, kofia, suti, utaulizwa kuhusu hivyo, chakula ulichokula, kinywaji ulichokunywa, mahali ulipolala, kipando ulichopanda, safari ulizokwenda, matumizi yako yote na mali zako zote utaulizwa. Daqiqiha wa jalidiha, amwali utaulizwa wewe, ndogo na kubwa, hesabu moja baada ya nyingine utaulizwa, ulitumia kwenye nini na ulizitoa wapi, ulipata wapi hizi pesa? Jana wewe ulikula mchana, ukala, ulikula asubuhi, mchana na jioni, ukala hiki ukanywa kile. Ehe, ulipata wapi? Uelezee kwamba ile shilingi 10 nilipata hapa, 100 nilipata pale, 20 nilimkopa yule. Uelezee kimoja baada ya kingine kuhusu mali uliyopewa, iwe ni nyingi au kidogo. Sio jambo jepesi. Uelezee mapato na matumizi. Eleza ulitoa wapi mali, umetumia kwenye nini. Ndio maana nikasema ufafanuzi wa hadithi hizi ni mrefu sana. Lau kama tutajichambua sisi wenyewe kabla hatujaulizwa tukapeana, ili tupeane majibu ya kwenda kujibu, ni jambo refu sana. Lakini kwa ufupi ni kwamba tunatakiwa tutafakari kitu gani tumekifanya katika uhai wetu. Jambo la nne atakaloulizwa mwanadamu, wa an ilmihi madha amila bihi, na elimu yake ameifanyia kazi gani? Wewe ushajua, uliambiwa, ukasikia, ulisoma, ukaelewa, umefanyia kazi vipi ilmu? Kwa hiyo mahali shahidi katika maneno haya, tutaulizwa kuhusiana na umri tuliopewa, tumeumaliza kwenye nini? Jambo la kwanza utaulizwa kuhusu umri na umeutumia umri huo katika jambo gani.